Nikusalimu na kusalimu wewe mtazamaji wa Channel 10, Instagram, Facebook, YouTube, Times Radio 91.7 Dar es Salaam, Times FM. Tumeanza wiki ya kwanza ya mwezi huu wa 10. Ningetaka kwa pamoja niseme neno hili. Biblia inasema katika mambo muhimu ya kuyachunga yako mengi, lakini moja ni ulimi. Chunga sana ulimi. Ulimi ni kiungo laini sana, lakini kinaweza kuvunja ndoa imara kikitumiwa vibaya. Ulimi ni kiungo laini sana na kinaweza kikavunja ndoa imara kikitumika vibaya. Ulimi. Jamii iliyo strong inaweza ikavurugwa siku moja kwa ulimi. Ulimi. Watu wengi wanapenda sana kusikia ili wapate jambo la kusema. Hawapendi kusikia ili wajifunze, hapana. Wanataka kusikia ili wapate jambo la kusema. Watu wengi wanapenda sana kusikia ili wapate cha kutukana. Anataka asikie ili apate cha kutukana, apate cha kutukana au cha kupinga. Lakini Mungu alikuwa na hekima kubwa ya uumbaji wake. Akatupa masikio madogo mawili, ulimi mmoja, mdomo mmoja, kwamba tupende kusikia sana kuliko kusema. Sikiliza. Selemani anasema katika vitabu vya Selemani, Hekima za Mhubiri Selemani, Mfalme Selemani. Selemani anasema kila jambo lisemwe wakati unaofaa, hata kama ni zuri, lakini lazima lisemwe wakati unaofaa. Huwezi kujisifia kwamba una afya nzuri katikati ya wagonjwa. Huwezi. Ukifanya hivyo utawaumiza. Huwezi kujisifia una mume mzuri katikati ya wajane. Utafanya waombe mume wako unaye afe, uwe mjane kama wao. Wala huwezi kujisifia utajiri katikati ya watu maskini. Huwezi. Huwezi. Utakuwa unawasimanga au unawanyanyasa. Ndio. Ndio. Huwezi. Lakini ulimi umetumiwa na wengi kuchafua majina ya watu, heshima ya watu, kuwajengea watu tuhuma ambazo hazipo. Tuhuma haipo, watu wanaijenga tuhuma hiyo, wanaipaka wanja, wanaipiga lipstiki, wanaipeleka kwa jamii. Na wakati wote watu wenye chuki na wewe wataandaa tuhuma na kashfa ambazo huna. Zikihama pale zinakwenda kwa watu wajinga. Watu wajinga wale wanaanza kuzieneza. Kwa maana wajinga huwa wanaamini mambo bila kufanya utafiti. Biblia inasema usiseme jambo bila kulichunguza kwanza. Biblia inasema mjinga huamini kila kitu, lakini mwenye akili kabla hajaamini kwanza anachunguza. Kwa hiyo mtu anaweza kukutuhumu akakuzushia jambo, watu wajinga wakalichukua wakalieneza. Na wapumbavu ambao ni wengi sana, wapumbavu wako wengi sana. Wapumbavu sababu ni wengi katika jamii yetu, wanalichukua jambo lile, wanalikubali na wanafikiri ndio sawa sawa. Cha kufanya wewe usiwajibu. Ukiwajibu utakuwa unashusha thamani ya utu wako. Usiwajibu. Na wakati wote tuhuma, mashambulizi dhidi yako yasikufadhaishe, kwa sababu ukiwa bondia, wanasema wahenga, huwezi kuogopa nundu. Bondia haogopagi nundu. Kadhalika watu wenye akili huwa hawafanyi vita na mtu mnyonge.
Ukiona watu wanafanya vita na wewe vya maneno katika maeneo mbalimbali, jua una nguvu. Sasa wakati wote salafu hizi, salafu coins, ukitupa chini inapiga kelele, haina maana, ina thamani kwa sababu ina kelele nyingi, haina maana. Noti ziko kimya kimya, lakini ina thamani kubwa zaidi ya sarafu. Inategemea lakini thamani ya fedha husika. Lakini mara nyingi noti ina thamani zaidi ya sarafu, lakini sarafu ina kelele nyingi sana. Noti inakwenda kimya kimya, na hiyo ndio thamani ya noti. Kadhalika maandiko yanasema, wakikushinda kwa kusema, wewe washinde kwa kunyamaza. Wakikushinda kwa kusema, wewe washinde kwa kunyamaza. Kwa kuwa binadamu aliumbwa ili aseme, lakini cha kuzingatia, unasema nini, kwa nini? Ehe, na wewe mwingine mwenzangu na mimi, usiogope kinachozungumzwa. Fikiri mambo haya. Nani anasema? Muhimu sana. Nani anasema na kwa nini anasema? Ukijua ni nani na kwa nini, basi utapata maamuzi sahihi. Nani na kwa nini?